Tukasema mtihani, kwa nini tunapookoka? Neno kuokoka ni kusema kukombolewa na dhambi, kukombolewa na maskini, kukombolewa na magonjwa ya mwili, kukombolewa na matatizo ya kimaisha, kukombolewa na matatizo ya kukosa mume, kukosa mke au ndoa. Kwa nini tena majaribu? Hatukutarajia majaribu kwa maisha yetu. Tukasema kuokoka na kutokuokoka haizuie majaribu. Sasa Yesu alipokuwa anafundisha sala ya Baba yetu anasema, na mtapokuwa naomba mseme, Baba usituache kuanguka kwa majaribu. Kwa hiyo majaribu iko hii mwaka, majaribu iko ukiwa peke yako, majaribu iko ukiwa kwa ndoa, majaribu iko ukiwa kijijini, majaribu iko ukiwa mjini, majaribu iko ukiwa unajificha, majaribu iko wakati wowote itatokea. Lakini nikakwambia mtu afunzwe na vitu vizuri. Kama mtu anataka kutokea mbele, mtu anafunzwa na vitu vibaya, inakuja inaishinda, unakomaa wewe mwenyewe unakuwa shule. Nilipitiaka, naambia nilipitiaka. Kama kwa mfano kuna jaribu tulitoka kule tumekuja hapa, hiyo jaribu kunaenda naishi, lakini kuna jaribu mpya. Kwa nini kule nafundisha na ni mara mbili, lakini najua vizuri hii ni majaribu ya uongo. Kwa redio mtu anapiga simu mara ya kwanza, anasema uniombee, bwana wangu aliibwa milioni 90, anachimba yeye wa machimbo ya madini Dodoma. Kuna dhahabu ila ni kosa la uongo ya kwanza kwa leo wanangu kwa migodi Dodoma kule alipeleka, aliibwa milioni 90. Sasa naomba uniombee. Kaambia tutakuombea, hakuna shida. Lakini alipoona nakubali tutamuombea, akaniuliza unalipisha pesa ngapi? Nikamwambia hapana, hii ni huduma ya kiroho. Biblia sasa tulipokea bure na tupeane nini bure. Akaona ana fail kwa hiyo mtihani. Namba 2, kwa nini nikajua ni jaribu? Kwa sababu redio nafundisha ifike Dodoma, ni hapa Dar es Salaam pekee yake. Akaleta mtihani ya pili iko Bethel. Akasema sasa naomba uniombee kwa sababu mume wangu bila hana kazi, kwa biashara iliharibika, najikuta tumbo yangu imefungana na miezi mbili, na naomba uniombee Mungu hii mimba itoke. Lakini najua ni mchezo nafanya hapa hapa Dar es Salaam na kazi ya shetani. Nikamwambia kukosa pesa si kibali ya kuua mtu. Siwezi kukuombea kwa sababu hauna pesa. Mungu afanye nini? Auwe mtu. Nikamwambia jihadhari kucheza na watumishi wa Mungu. Unapotumiwa kuja kucheza na watumishi wa Mungu utapata shida. Sasa majaribu iko wakati wote, majaribu iko muda wote, na majaribu mtu akomae na mambo mazuri, lakini mtu anakomaa na mambo mabaya. Lakini ukiichukulia kwa picha mbaya inabaki mbaya, ukiichukulia kwa picha nzuri ni somo. Najua iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi hapa kwa sasa. Sasa kesho sitafanya, kesho yake sitafanya. Sasa tukasema kwa nini tufurahi na majaribu? Kitu inaonekana kwa macho si nzuri, kukosa pesa si nzuri, ndoa kuwa na matatizo si nzuri, kuwa hapa Dar es Salaam bila kazi si nzuri, kuwa na maisha isiyo na mwelekeo ni nzuri, sio nzuri. Lakini Yakobo anasema furahini mnapoangukia majaribu mbalimbali. Nakwambia majaribu kuna sifa tatu nzuri. Biblia inasema hakuna jaribu itakuja kwetu isiyokuwa jaribu ya kawaida. Lakini huko unapitia, siwe mtu wa kwanza kupitia. Kama unajaribiwa juu ya kazi, wengine wamewahi kujaribiwa juu ya kazi. Kama una ugomvi kwa ndoa, wengine wamewahi kuwa na ugomvi kwa ndoa. Kama umefutwa kazi, wengine wamewahi kufuta kazi. Kama maisha imekataa, wengine wakati fulani maisha ilifanya nini? Ilikataa. Kwa hiyo majaribu yote tunayapitia ni ya kawaida. Sema ya kawaida. Sema ya kawaida. Mambo yote unayapitia hapa ni ya kawaida, si wewe mtu wa kwanza kupitia haya mambo.
Kama umekosa pesa, kuna watu wamekosa. Kama uchumba umeharibika, kuna watu uchumba umeharibika. Kama kazi familia imekataa, kuna watu familia iliwakataa. Yakobo familia ilimkataa. Sasa kama unataka kuona kushinda majaribu, uione ni kitu ya kawaida. Na kama unataka majaribu kushinde, uone kwamba wewe ndio mtu wa kwanza kufikiwa na hiyo nini, hiyo jambo. Na ukishaona tu kwamba wewe ndio mtu wa kwanza hiyo jambo kupata, upende usipende, hiyo jambo itakumaliza. Sifa ya pili ya majaribu nzuri, Biblia inasema na hata kama ni majaribu ya kawaida, Mungu aweze kuruhusu. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza 10:13. Biblia inasema hakuna jaribu linalokuja kwetu lisio ya kawaida. Kama tuseme hivi, kuna wale wako wananitumia message kwa radio, wanapigia kunitumia mavitu ya uongo, wanatengenezwa, wanapangwa vizuri, mwambie hivi, mwambie hivi. Wakitoka Yesu alijaribiwa, si ndio? Mafarisayo walikuwa wanatuma watu, nende kumuuliza hapa inasema nini, hapa inasema. Sasa si Mungu wa kwanza. Sasa kama jaribu unaipata namba 1 ya kawaida, lakini namba 2 Mungu aweze kuruhusu jaribu ishinde nini? Imani yetu. Angalia, nilikwambia ukiwa primary school hakuna shule watakupatia mtihani ya secondary school. Ukiwa secondary school hakuna shule watakupatia mtihani ya university. Na kabla ya Mungu kuruhusu majaribu kuja kwa maisha yetu, Mungu anaangalia kwanza nini? Imani yako. Mungu ndio profesa wa maprofesa. Aweze kuruhusu imani ikijaribu itakayoshinda imani yako. Hiyo mambo Mungu ameruhusu kuja kwa maisha yako. Mungu anajua anayeweza. Wakati shetani alitaka kwenda kwa maisha ya Ayubu, Mungu akaangalia imani ya Ayubu. Mungu akamwambia shika, shika, shika. Lakini kile kenye Mungu aliona ikishikwa itashinda imani ya Ayubu. Mungu akamwambia lakini usishike nafsi yake. Kwa kile kimekukujia Mungu anajua kabisa utakiweza. Lakini watu ulazimisha matatizo ishinde nini? Imani yao. Ni mtu. Na kwa nini mtu analazimisha? Namba 1, anaanza kuona kwamba yeye hii tatizo ameipata, hakuna mtu mwingine amefanya nini? Amewahi kuipata. Hii namba 1. Na akishaona tu tatizo unapata kwamba mwingine hajawahi kuipata, upendo siseme matokeo yake itashinda nini? Imani yako. Lakini nakwambia sifa ya tatu ya jaribu, na ndio maana tunaipenda kwa watu wanakomaa. Kuna sifa ya tatu ya jaribu inasema tangu siku jaribu inakuja, kwamba tangu siku problem inakuja kwa maisha yako, hiyo ndio siku Mungu ameweka njia ya kukutoa kwa hiyo problem. Kwa hiyo tukasema jaribu hapo ina sifa ngapi? Mbili. Namba 1 ni kitu ya muda. Jina la Bwana libarikiwe. Kile unapitia ni kitu ya nini? Ya muda. Sema inaenda kuisha. Sema inaenda kuisha. Hakuna jaribu permanent kwa maisha ya mtu, haipo. Jaribu ni kitu ya muda. Kwa tangu siku umefutwa kazi, hiyo siku Mungu ameweka njia ya kupata kazi mpya. Tangu siku biashara inaharibika, hiyo siku Mungu anaweka nini? Njia. Jaribu ni kitu ya muda. Lakini namba 2, hapa tunapata sifa ya pili. Kwa hivyo jaribu haifanye nini? Haiue mtu. Wote waliopitia majaribu, Ayubu alipitia majaribu, Yusufu alipitia majaribu, Yakobo alipitia majaribu, Meshaki, Shadraka na Abednego walipitia majaribu, Danieli walipitia majaribu, lakini hayo majaribu yakufanya nini? Haikuwaua. Kile uko unapita hautakufa, lakini utaishi na utatangaza wema wa Bwana. Yale mambo uko unayapitia haitakuua, lakini shetani apende asipende, utatangaza wema wa Bwana. Na wakati utakao unaitangaza, unajua inakuwa vitu mbili, inakuwa ushuhuda. Kwanza unakuwa na furaha kwamba hiyo problem inafanya nini, inaisha. Lakini namba 2 itajenga watu wengine kwamba wakati fulani tulipitie. Kama naweza kuambia, na mara mingi nashuhudia, watu waliponisikia wivu nilipoanza kanisa kwa mji unaitwa Mombasa, Kenya.
Na kanisa ilikuja haraka sana, na watu wakasikia wivu, wakakubaliana na polisi, wakaja kwao, walipasua passport yao. Nilifanya shimo la tewa jela ya polisi ya pale Mombasa miezi 2 kwa sababu ya Injili. Na ilikuwa mbaya, walikuja kufukuza mke wangu ndani ya nyumba katikati ya usiku. Mke wangu akatoka na nguo ya kulala na usiku na watoto wawili, akakimbia kilomita 25, na pale Mombasa mahali tulikuwa naishi mitaa ya mbali kidogo. Nilifanya miezi 2 jela, mke wangu akiwa analala kwa mattress chini kwa sebule ya si kitu hivyo. Ulikuwa na kwako, unaishi town, kila kitu iko vizuri, lakini kila kitu inaharibika mara moja. Lakini ina sifa tatu. Unasikia? Jambo ya kwanza, jaribu ile nilikuwa napitia, sio mimi mtu wa kwanza kuyapitia. Wakina Paulo walifungwa, wakina Petro walifungwa. Namba 2, Mungu aliona imani yangu inafanya nini? Inaiweza. Siku ya kwanza nililala jela, ndio ilinisumbua na sana, ilikuwa kunisumbua wakati mama alikuja kuniangalia prison, akija na watoto, kwa sababu wamelala kwa sababu hiyo baridi, unaona mtoto makamasi. Nilipoona mtoto ilimtia uchungu sana, nikatoka machozi. Sawa, sikuiba, sikuzini, sikuchukua kitu chochote, lakini kwa sababu tu ya kazi ya Mungu ndio mambo inanipata. Lakini baadaye mama alipoenda, nikasikia anapata nguvu, nikaanza kuhubiri jela, nikahubiri watu jela, watu wakaokoka, nikabatiza watu 47 jela kwa miezi 2. Lakini kwa sababu jaribu ni kitu ya Mungu, serikali ya Kenya ilazimika kununua passport yao, wakaona kwamba nimedhulumiwa. Na niliponunuliwa passport hatukufanya miezi 6 Kenya, karibu tu miezi 5, Mungu akafungua njia, mimi na mke wangu na watoto tukajipata tunaishi Spain. Milango ikatoka from nowhere. Kwa jaribu inapokuja, tangu hiyo siku jaribu inakuja, hiyo hiyo siku Mungu ameweka njia, na njia yako iko, na njia yako ya kutoka kwenye majaribu iko, na njia yako kwa kutoka kwenye majaribu iko. Sasa ndipo tunajifunza sasa ni njia gani ile Mungu ameweka, kwa sababu hiyo tatizo iko pale, lakini tunataka kuona ni njia gani Mungu anaweka kusudi tuweze kutoka kwa majaribu. Nakwambia kusudi mtu atoke kwa majaribu, Mungu ameweka njia ngapi? Tano. Na tuliona njia ya kwanza ndio tulisoma Samueli wa kwanza sura yake 30 mstari wake wa kwanza mpaka wa 8. Tulisema Daudi alipoenda kwenda kupigana vita, akarudia nyumbani akakuta kila kitu kimefanya nini? Kimechukuliwa, wamechoma mji mzima. Nakwambia majaribu ya Daudi ilikuwa nashinda majaribu ya Ayubu. Kwa sababu Ayubu alipitia shida yote, lakini alikuwa kwa nyumba yake. Lakini Daudi mji mzima imechoma. Kwa hiyo mnasimama mjue mkiingilia. Kwa hiyo haiko tena mji. Inakuwa mji wakati kuna nini? Na manyumba na makazi. Lakini mji mzima imechomwa. Mali yote imebebwa. Watoto wao wote wamebebwa. Mke wao, wake zote wanafanya nini? Wanabebwa. Unajua Ayubu alipitia shida, lakini alikuwa na mke wake. Ninakwambia hakuna tatizo uko unapitia yenye mtu mwingine hajawahi kupitia. Hakuna kunenepesha shida itakumaliza. Utaponenepesha tatizo tu itakumaliza, lakini utapoiona ni ya kawaida utaimaliza. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema na walipokuta hakuna kitu, hakuna vazi, ni hiyo vazi walienda nao kwa vita, hakuna sufuria, hakuna kitu, hakuna baskeli, hakuna gari, hakuna kitu chochote, wima, wanaume peke yake. Biblia inasema hao wanaume wakalia, wanajeshi. Na nimewahi kuona mtu huko naongea na mtu kishawishi, ona machozi yanafanya inatiririka, ukubwa wa tatizo. Biblia inasema wakalia, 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 wakalia. Lakini Biblia inasema walitamani kuendelea kulia, lakini Lakini nguvu ya kulia inafanya nini? Inaisha. Na kulia haileti jibu kwa majaribu. Kunung'unika haileti jibu kwa majaribu. Kujisikilia huruma haileti jibu kwa majaribu. Kujaribu kuelezea kila mtu kile kunapitia haileti jibu kwa majaribu. Biblia inasema na walipokosa nguvu ya kuendelea kulia, wale wanajeshi 600 wa Daudi wakaona ni wamuue Daudi, kwamba yeye ndiye aliwaruhusu waende kule kwa vita na ndio mji wao Daudi. Na wakati sasa walitaka kumuua Daudi, lakini elewa sifa ya tatu, majaribu haifanye nini? Haiwe. Hata iwe na picha kiasi gani, hata iwe na dalili kiasi gani, yale mambo unayapitia haitakuua, haitakumaliza, lakini utatangaza wema ya umma wa nani? Wa Bwana maisha. Biblia inasema wakati sasa wanataka kumuua Daudi, ndio Biblia inasema Daudi akajitia moyo katika nini? Bwana. Na ningependa siku ya leo, mambo uko napitia ni ngumu, mambo uko napitia haipendezi, mambo uko napitia haifurahishi, lakini ningetaka asubuhi ya leo ujitie moyo katika nini? Bwana. Sasa Biblia inaongea tu kwa ufupi, Daudi akajitia moyo katika Bwana, lakini hatujue ilikuwa kuwaje, kitu gani ilisababisha kujitia katika moyo ya Daudi moyo kwa Bwana. Ilikuwa na mambo tano, na ndio njia tano Mungu ameweka kusudi mtu atoke nao. Kwa nini? Kwa majaribu. Kitu ya kwanza, unajua alipojitia moyo mara moja anapata nini? Kuna watu wako wanapitia shida usiku. Kuna watu wanapitia shida, utajua anatembea na Mungu kwa sababu bado anategemea nani? Mungu. Na kuna mtu ana kashida kadogo, lakini kwa sababu anashindwa kumtegemea Mungu, unakuta Mungu mara moja nini? Amevunjika, hata nguvu ya kutembea hakuna, nguvu ya kuongea. Ukiona tu sura yake unaona ni shida. Daudi hata wake zake wawili wamechukuliwa. Daudi hata watoto wake wote wamechukuliwa. Daudi leo yule alikuwa mkuu mfalme, hata mji wake wote umechomwa, lakini bado akapata nguvu mpya, akajitia moyo katika Bwana. Nakwambia kujitia moyo katika Bwana kwa Daudi ilimaanisha mambo tano. Kitu ya kwanza, Daudi akasema, akaita. Elewa, alikuwa hapa na maaskari, elewa hapa alikuwa na watu wa aina mbalimbali, lakini yeye akaita mtumishi wa Mungu nani? Abiathari. Akaita kwa sababu mtumishi wa Mungu anasimama kwa kusema. Na alipoita mtumishi wa Mungu, lakini kwa hii mafundisho yangu natia sipende kumtia mtumishi wa kwanza, lakini moja ya njia ya mtu kutoka kwa majaribu lazima aende kuona mtumishi wa Mungu. Kwa sababu Yakobo sura ya 5 mstari wa 13 15 inasema mtu akitokea na problem aombe, ikisha akiwa na furaha aimbe, lakini akilemewa ikimzidi atafute watumishi wa nani? Wa Mungu. Kwa njia moja ya watu wanapoona mtu iko natoroka mtumishi wa Mungu, iko natoroka matatizo yake, hakuna siku itapata solution. Alipoita mtumishi wa Mungu, lakini tutamwongelea mtumishi wa Mungu kwa pointi ya hii. Unapokutana na mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu anakuja na mambo tano yenye hauna. Biblia inasema alipomuita mtumishi wa Mungu akamwambia mtumishi wa Mungu, vaa nevera. Nevera kulikuwa vazi, kulikuwa vazi. Mtumishi wa Mungu alikuwa anavaa kwa Agano la Kale, na hiyo vazi ilikuwa na mataa upande wa kulia na mataa upande wa kushoto. Kusema ukifika mbele yako kwambia mtumishi wa Mungu, niko na pale ya kusafiri Marekani na kuja kuuliza Mungu ni mapenzi yake nisafiri au nisisafiri. Hiyo mataa kama ilikuwa mapenzi ya Mungu, mataa ya kulia inawaka inawaka, ili kwa kujiepusha na Na manabii wa uongo. Inawaka, inawaka. Ukiona inawaka, wewe Mungu anasema safari yako iko mzuri. Lakini ikikuwa si mapenzi ya Mungu, mataa ya kushoto inafanya nini? Inawaka, inawaka. Hiyo tunakuthibitishia hiyo si mapenzi ya nani? Na Mungu. Akaitisha mzee. Kwa hiyo anamtegemea Mungu. Angalia, tuseme kama unamtegemea baba yako, ukiwa na shida unaenda kwa nani? Kwa baba yako. Ukisema unamtegemea mama yako, ukiwa na shida unaenda kwa nani? Kwa mama. Sasa sisi wenyewe tumeokoka, tukiwa na problem, kitu inathibitisha sisi tunamtegemea Mungu, tunaenda kwa nani? Lakini mara mingi watu wanapopata shida utaona kabisa hawamtegemei Mungu, wanakimbia kwa njia nyingine tofauti tofauti kutafuta suluhisho. Wakati mtu yuko na problem, anapokimbia kwa njia tofauti tofauti, Yesu anakuthibitishia kule njia anategemea waganga, anategemea watu, anategemea kazi, lakini hategemee Mungu. Na tupigie mtu mmoja makofi hapa, ameingia mara ya kwanza, ametoka mbali, ametoka Kigamboni na amefika mbele yenu ninyi wote, mpigie makofi. Alitupata kwa redio Alhamisi, kama vile kuambia, nishafundisha, kuna watu wengi walipiga, kuna wale walikuwa na jaribu wametumwa, lakini huyo ndugu alipiga. Yusuf, tusalimie, nyosha mkono yako. Ni jirani yake, huyo kwa karibu pale ni Yusuf. Yusuf mwenzako. Tumia Yusuf. Akapiga simu, tukaongea, tangia kuna problem. Nilifika mjari, nikampigia mara ya pili, tukaongea mara ya tatu, nikamwambia unaweza kuja au nikuombee tu kwa sababu hapana, mimi sitaki kuniombee tu, nitakuja peke yangu. Anaishi Kigamboni. Ulipoanza tu kuhubiri hapa ndio message ndio natoka sasa mara kwetu mimi si ni makosa unaingia kwa ibada unatoka unajua unatoka kanisa nyumba ya Mungu. Hii si nyumba ya mtu. Angalia, tuseme ualike Ikulu kwa Rais Samia, unaalikwa Ikulu, sawa? Umeingia kabisa ndani ya Ikulu, rais anakupokea, ndio unatoka kwanza, unarudia tena, unatoka kwanza, utafungwa, utashughulikiwa. Lakini nyumba ya Mungu mtu anaingia anafanya vile anataka, haimsumbui, haimsumbui. Mungu ana jina 32 na moja ya jina yake inaitwa moto ulao. Cheza na mtu, hapana cheza na mtu. Sasa nilitoka kwa sababu ajui hapa, ndio nimefika Makonde tayari kashuka. Mtu anatoka Kigamboni tayari amefika. Angalia ndugu yangu, Mungu anaenda kukuponya. Sijue mimi na nini nakuja na tatizo gani, lakini baada ya ibada utaniona Mungu anaenda kutembelea maisha yako. Mungu anaenda kushangaza. Biblia inasema akaita mtumishi wa Mungu, na mtumishi wa Mungu akavaa migera, na Daudi akauliza Mungu, we aliomba. Na njia ya kwanza inatoa watu kwa majaribu, jina yake inaitwa nini? Maombi. Akauliza, kweli wake zangu na watumishi wangu wote wamebeba namba tu. Akamwambia kweli Mungu, wamechukua mali yetu yote, kweli wamechoma mji wetu wote, kweli wamebeba watoto wetu, kila kitu. Hii vita ni wafate hao watu, nitawafuta au nisiwafate? Chochote unataka kuanzisha, jina yako imetangaza nini? Vita. Na hapana kuanzisha vita yenye Mungu akuruhusu uanzishe, utapigwa. Akaomba. Na njia ya kwanza ya kushinda majaribu jina yake nini? Maombi. Na unapoona mtu anaokoka apende kuomba, kwa lugha fupi, unataka majaribu ifanye nini? Imumeze. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa njia ya kwanza tunahitaji kuwa na ndio tabia kubwa, tunahitaji kuwa na kwenye kanisa ni kuomba. Yesu alipopata majaribu kwamba anataka kuuawa, alikuwa na uwezo wa kuita familia yake yote waweke kikao, lakini Yesu hakufanya hivyo. Akamchukua Petro Yohana na Yakobo wakapanda mlimani kwenda kufanya nini? Kuomba. Wakati unapomba wewe unafanya nini? Na nikwambia uongo kubwa wa shetani, na kwa kuonesha uongo kubwa wa shetani. Nikiwa na shida, niko haraka nimkimbilie Daniel, kumwambia, lakini Daniel ana shida zake. Hauna shida? Una shida? Nikiwa na shida, niko haraka kukimbilia Mike. Mike, hauna shida? Hauna shida. Watu wote wako duniani, kila mtu ana nini? Ana shida. Sasa uongo wa shetani, pale ukimbilia yule asiye na shida, shetani anakuonyesha kimbilia pia wale wengine wako na nini? Na shida. Mtu peke yake asiye na shida, mwenye ametangaza na kujipiga kwa kifua, anasema pesa na dhahabu yote ni mali yangu, ni Mungu peke yake. Shetani anatuzuia. Shetani yuko tayari mkimbilie anko. Shetani ogope mkimbilie baba yako. Shetani ogope mkimbilie mama yako. Shetani ogope mkimbilie marafiki. Waambie kila mtu, lakini shetani anaogopa mtu mmoja tu peke yake. Ndio simwambie shida yako. Na huyu mtu peke yake ndio ametangaza kupita watu wengine wote. Matajiri wa dunia, tena Tanzania ni moja ya nchi, hawataki wajulikane kama wako matajiri. Kila mtu anajificha. Lakini Mungu ndiye anatangaza, anasema Mathayo 7:7, mniombe nami nitafanya nini? Na hakuna mtu duniani anataka kuombwa. Duniani kila mtu anataka kupewa. Unaelewa? Lakini Mungu hataki kupewa. Mungu anataka mniombe nami nitafanya nini? Nitawapa. Mungu ana uwezo wa kupatia kazi. Mungu ana uwezo wa kutupatia biashara. Mungu ana uwezo wa kutupatia watu. Mungu ana uwezo wa kutuponya. Mungu ana uwezo wa kutubariki. Mungu ana uwezo wa kufanya hiki na hiki. Lakini wakati jaribu inakuja, nakwambia mtu anaweza kutoka hapa mpaka kwenda tuseme wapi, Kibaha, mpaka kwenda wapi, Mchalinzi, kwenda kuona mtu kumweleza shida zake, lakini hana dakika mbili ya kutoka hadi hapa kuja kumwambia Mungu nini, inashindikana. Na wakati wote mtu aombe, hata kama Mungu angetaka mtu atoke kwa hiyo majaribu, hiyo majaribu itabaki kuwa pale pale. Na nawashauri na nawasihi, najua tungali kanisa changa mwaka moja, najua inawezekana mjajua kuomba, lakini acha tu nikuambie, saa zingine hujajua kupanga maneno. Unaona ni mtoto yuko pale, unaona ni mtoto yuko pale, unaona ni mtoto yuko pale, ni watoto wazazi. Sisi wote tunaweza kukosa kusikia lugha yao, lakini wazazi wao wanafanya nini? Wanawaelewa, wanawaelewa. Na hivyo hivyo Baba yetu wa mbinguni, tukishaamua kuokoka tunakuja mbele watu. Kwa nini kanisa ni changa, kanisa ya mwanzo, lakini tamka ile maneno yako mbingu itaifanya nini? Itakaribisha. Ndio Biblia inasema katika kitabu ya Warumi sura ya 8, na Roho Mtakatifu anatuombea tukifanya nini? Tukiugua. Roho Mtakatifu haombee watu wenyewe waombe. Roho Mtakatifu anaombea mtu mwenyewe anaomba, lakini mwenyewe ajue kutengeneza maneno. Ndio anamwambia, anaisawazisha, anaiweka ya nyuma, ya nyuma, uliweka ya mbele, kuweka ya nyuma, yale ya nyuma anaiweka ya mbele. Maana ulitaka kuomba gari, anajua si gari la maana, analeta kazi. Roho Mtakatifu haombee mtu mwenyewe haombi, lakini Roho Mtakatifu anaombea mtu mwenyewe anaomba, lakini mwenyewe ajue kutengeneza nini maneno, kuiweka sawa sawa. Au namba 2, unaweza pia kujua unatengeneza maneno, lakini haujui hasa nini Mungu anataka upate kwa hiyo wakati. Sasa zingine unaomba Baba nipe mke, tenda maisha. Unajua kama hujakoma, Baba nahitaji kuwa na mke, tenda maisha. Mbinguni wanaona haujafaa kuwa na mke. Kwa sababu kwa mtu kuwa na mke inahitaji masharti 11. Na sharti ya kwanza kuwa na mke si umri, ni kazi. Kwa sababu mwanamke hata kuna kitabu ya Mathayo. Unaona? Hamtaenda saluni na kitabu ya Isaya. Hamtapanda ndege na lugha mnafika pale ya kutirasha kababa. Ndio na mte. Na ndio maana Mungu alipoumba kila kitu, alipoumba samaki dume na jike siku moja, nyama dume na jike siku moja, ndege dume na jike siku moja, lakini ilipofika siku ya mtu akamuumba pekee. Na kitu mtu alikuwa anafanya, Mwanzo kitabu Mwanzo sura ya 2 mstari wa 13, siku Adamu alipatikana kwa bustani ya Edeni, alianza kufanya kazi.
Na Adamu alitumika kwa muda mrefu akiwa peke yake. Mungu alipoona sana kazi, ndio akaleta nani? Mwanamke. Kwa sababu Mungu alijua simba dume itajilisha kivyake na simba jike itafanya nini? Itajilisha kivyake. Kuku jike itajishughulikia kivyake na kuku dume itajishughulikia kivyake. Lakini Biblia inasema kwa mtu tamaa yote ya mwanamke atakayetimiza ni nani? Mwanaume. Sasa nitatimizaje tamaa zote za mke wangu kama sina kazi? Vipi nitampeleka saluni? Vipi nitamnunulia nguo ya kisasa? Vipi nitafuta? Kwa hivyo mwanaume atuseme kuwa tajiri, kuwa na nini? Kazi. Kuna tofauti ya kuwa tajiri na kuwa na nini? Na kazi. Source income, na njia unapata kipato. Sasa unaweza kuwa naomba mtoto kwa sababu unaona fulani ana mke, fulani ana mke, fulani ana mke, sasa unaangalia na uko na miaka 30, 25, mwili na waka. Baba tenda maishara, Baba tenda muujiza, naomba unipe mke. Mbingu inabadilisha pahali upate mwanamke na kutafutia inaitwa kazi. Na naambia wasichana, mwanaume mimi nakupenda, nataka kuoa, umuulize hapo hapo, una kazi au una kazi? Au utakula kitabu ya Mathayo. Sasa njia ya kwanza ya mtu anatoka kwa majaribu, jina yake inaitwa nini? Maombi. Sasa twende pointi ya pili, njia ya pili.